Mbele yangu yupo Big bana, sasa hivi namuona mara kadhaa uwanjani, ni mara pili mfululizo kabla ya awali kuja kupita mechi kadhaa, akapisha msimu kaisha, amerudi tena mzigoni. Bana, vipi kwanza vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Safi za siku kadhaa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sasa hivi mimi niko vizuri, naendelea vizuri, lakini hii bandage iliyokuwepo hapa kwa ajili ya tahadhari tu ya mazingira. Unajua sisi hapa uwanjani kuna purukushani za hapa na pale, lazima uweke tahadhari. Mtu anapoona hivi anaona huyu jamaa kidogo kuna mtihani, lakini mimi ndugu zangu naendelea vizuri na niko vizuri, na bila shaka mikoani huko mtaniona muda sio mrefu.
Mnaliamsha tena.
Na tunalamisha mwanzo mwisho.
Bana, kwa nashuhudia siku kadhaa, mara mwisho kukuona alikuwa amevaa ile kizuia mkono sitikisike tikisike vile. Lakini sasa hivi huna, tuna imani afya imerejea salama, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Na umerejea tena uwanjani na ushindi.
Ndio.
Unajisikiaje binafsi?
Hiyo kwangu mimi ni jambo la faraja kama sisi washabiki wa Simba. Shabiki wote wa Simba ni lazima wawe na furaha kwa siku ya leo. Na kifupi mimi kwa upande wangu napongeza uongozi, napongeza wachezaji kwa kujitoa. Umeona? Kwa hiyo sina kingine zaidi ya hicho.
Kwa namna ambavyo ukitazama kikosi cha Simba msimu huu, unadhani kitafanya maajabu yoyote kimataifa?
Yani kifupi mimi kwa upande wangu ninachosema kwamba nataka niwaambie washabiki wenzangu, wanatakiwa tuwe na uvumilivu. Unajua timu tuna bonge la timu. Ila Simba inapocheza inacheza na timu ambao yani timu zote zilizo kwa ligi kuu. Ikicheza Simba siku moja timu zote zinacheza. Yaani nikizungumza hivi wenye kunielewa watanielewa, wasionielewa hawawezi kunielewa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kukaa sisi kama washabiki, kama sisi wanachama, umeona? Tunatakiwa tukae tuangalie timu inacheza kwa sababu gani timu haipati matokeo. Lakini sio unaenda kwenye media kama una jambo la kuongea unaweza ukanyamaza tu afu ukapita hivi ikaoya. Lakini sio tunatengeneza mazingira, tunavunja nguvu viongozi, tunavunja nguvu washabiki, tunavunja nguvu wachezaji. Kwa hiyo haileti maana, afu mambo mengine tunakuwa tunaita yaani ushamba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kama mtu nitakuwa nimemgusa atanielewa vibaya sawa, na mtu asinielewe vibaya haina shida. Nashukuru sana.
Bwana, lakini kwa namna ambavyo mtazamaji, tazama hapa nina mabigi wawili. Sasa sijui nani ni zaidi kati ya hao.
Brother huyo hapa.
Bwana, vipi? Wote la pili. Wewe umekubali kwamba upo na bigi mkubwa?
Mimi na brother yangu, yani mimi si mapacha, afu hapa ndo bro wangu. Yani wewe una bro, mimi na brother tunaingiana si damu damu. Ukimuona brother mimi kama hujaniona basi ujue kuna dharura.
Amerejea rasmi sasa kwenye ulingo wa uwanja kushabikia timu na ametuahidi kwamba kila mkoa atakuwepo. Vipi, mmempokeaje mashabiki baada ya kurejea rasmi sasa, baada ya awali kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, lakini sasa hivi amethibitisha kwamba afya yake ipo imara?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa afya bora, kumrudishia afya yake ndugu yetu kutokana na majeraha ambayo aliyapata. Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwombea aendelee kuwa bora zaidi, aendelee kuwa fiti. Kwamba ni mpambanaji, nikisema mpambanaji nadhani kila mwana Simba anaelewa. Popote Simba ilipo yupo, kwamba ni mtu ambaye asikata tamaa na Simba yetu. Na mtu ambaye anaguswa kwamba anatoa kilomita 100 kila game na from Dar to Chalinze 100 kilomita. Unajua? Yaani kutoka Taifa tunajua huyu akai hapa na Chalinze. Kila game unamkuta anaingia kutoka Chalinze kuja hapa kila siku anakwenda mikoani. Kwa hiyo mimi ni mpambanaji ambaye namwombea kila siku Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya ili kuendelea kuipambania klabu yetu.
Bwana, hizi jezi mmekubaliana mvae rangi hii leo au?
Mimi na brother wangu basi mapacha. Yaani sina mapacha. Yaani kufuatilia, ukitufuatilia mwenyewe utajua kwa nini kwamba si mapacha. Kwa mimi na hapa mimi ndugu yangu afu damu damu yani kwamba tuko nje ya mpira kuna sisi mpira. Kwa hiyo ina maana sisi tuko pamoja sana.
Simba unaionaje sasa?
Simba ni ya moto mzee, gusiki yani. Yaani ukitaka kuigusa Simba ukae mbali. Yaani Simba ni ya moto na moto umewaka. Mimi nadhani kwamba kila mwana Simba leo ukimhoja na furaha, hakuna mwenye lawama. Kwa ujue kwamba kila kiu ya mwana Simba, kila kiu ya mshabiki ni kupata matokeo mazuri. Kwamba inapokuja lawama kwamba timu inapofanya kubaya, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana tunaambiwa kwamba tuwe na subira na matokeo yote tunayopata. Unapokuwa ni mshabiki wa mpira lazima ujiandae kisaikolojia kwamba kuna matokeo mazuri na mabaya. Kwa hiyo inapotokea mabaya na inatokea, lazima yani uweze kuibalance pressure yako, hasira yako kutokana na matokeo, kwamba amini kwamba kesho furaha inakuja. Kwamba tulikosea dhidi ya KMC tukafurahi na bullet kwao, tukafurahi na Prison nyumbani leo tumewatoa bullet. Kwa hiyo mimi nadhani kila mwana Simba ana furaha. Na hii furaha mimi nadhani kwamba kupitia kocha wetu Pep Guardiola Mgunda na Mheshimiwa Teta Matola, mimi naamini kwamba huko mbele kuna furaha kubwa sana inakuja.
Pamoja sana bwana.
Asante.
Neno la mwisho Bigi.
Mimi ninachozungumza kwamba tukutane game inayofuata.
Pamoja sana.
Hamna noma.